رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الملوك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وأشهد أن محمد بن عبد الله ورسوله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametujalia neema ya Uislamu ambayo kwamba ni neema kubwa kuliko hata neema ya uhai, hatuna budi isipokuwa kumrudishia shukurani kwa kusema alhamdulillah. Hal kadhalika rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye kwamba na yeye amefanya juhudi mpaka hii neema ya Uislamu imeweza kutufikia hapa tulipo. Ndugu zangu Waislamu, hakika ni juhudi kubwa ambayo kwamba alifanya mchana na usiku, hakulala akiwa na waza ni jinsi gani ambavyo kwamba hii kalimatu la ilaha illa Allah itakuwa ni yenye kusimama, lakini amefanya juhudi mpaka hii neema ya Uislamu imekuwa ni yenye kutufikia. Hakika rehma na amani zimwendee pamoja na masahaba wake pamoja na watakaomfuata hadi siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, awalan usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna taqwa huwa min wasiyati llahi lilawwalina wal akhirin, kama qala Allah ta'ala fi kitabihi tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza nitakuwa ni wenye kuwahusia nafsi zenu, nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika ya takwa, ndugu zangu Waislamu, hakika ni miongoni mwa wasia za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo kwamba amekuwa ni wenye kuwahusia hata waliokuwa kabla yetu. Ahli kitabu, manasara na Mayahudi walikuwa ni wenye kuhusiwa jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, anaposema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hajakuwa ni wenye kuwahusia waliokuwa kabla yetu ahlul kitab, manasara na Mayahudi, lakini alikuwa ni wenye kuwahusia jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, ni juu yetu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, ittaqullaha haythuma kunta wa atbihi sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bikhulqin hasana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ogopeni Mwenyezi Mungu popote mlipo, ima dhahiri ama katika siri, muwe ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kwenda sambamba na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, na kwenda sambamba na maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema. Ukienda sambamba na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo taa ambayo kwamba tunazungumzia, ama hiyo ndiyo takwa ambayo kwamba tunahusiwa kila siku katika yaumul juma, katika mimba tunahusiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hutubatuna lyauma, ama nikienda katika hutuba leo, ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadrib lahum mathala alhayata ad-dunya kama'in anzalnahu Kwa nini anatuhusia kuwa ni wenye kuiacha dunia? Ndugu zangu Waislamu, watu leo hii wameghafilika na dunia, wamesahau maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamesahau ni lengo gani Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaleta katika hii dunia. Wamepewa hakika amri ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanasahau kila ambacho kwamba wanaweka mbele, wanakuwa ni wenye kupea dunia kipaumbele. Ndugu zangu Waislamu, anasema Yahya ibn Mu'adh kwamba muiache dunia kabla ya hii dunia kuwa ni yenye kuwaacha. Anasema akiendelea katika maneno yake, kanu kama kuntum wasatakunu kama kanu. Anasema Yahya ibn Mu'adh kwamba kwa hakika hii dunia kulikuwepo na waliokuwa kabla yetu. Mfano, kuna watu wengine leo hii labda mzazi hatuna, labda babu hatuna, lakini walikuwepo katika hii dunia. Anasema kwa hakika tutakuwa kama waliokuwa kabla yetu, ndugu zangu Waislamu. Bimaana walikuwa katika hii dunia wakifanya harakati mbalimbali, wakiingia msikitini, wakiswali, wakifanya biashara zao, lakini leo hii hawako biidhnillah, kwa sababu wameshaonja mauti, wameshatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasatakunu kama kanu, na anatuhusia kwamba kwa hakika sisi pia vile vile tutakuwa ni wenye kuwa kama walivyo leo hao ambao kwamba walikuwa ni wenye kutangulia katika hii dunia. Ndugu zangu Waislamu, tutakuwa ni wenye kufuata kule walioko leo hii, ndugu zangu Waislamu, na hawako pale pengine isipokuwa ni katika hapa duniani, hapa katika ardhi, katika makaburi yao, ndugu zangu Waislamu. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno mazito ambayo kwamba yafaa tuweke katika akili zetu na tuweze kufikiria kila wakati kwamba kwa hakika hii dunia tulileta katika lengo moja, lengo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tutakuwa ni wenye kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ad-dunya hulwatun khadra. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa hakika hii dunia ni kijani kibichi kinapendeza, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kwa kusema wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala alituleta katika hii dunia, falyanzuru kaifa ta'malun, na kisha anatuangalia yale ambayo kwamba tunayafanya leo hii katika dunia. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika ameumba uhai na umauti na kutuleta katika hii dunia ili kutujaribu sisi kwamba ni nani ambaye kwamba atakuwa mbora katika vitendo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusikae katika hii dunia tukapatia dunia kipaumbele tukawa mwenye kusahau akhira. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika maisha ya akhira ndiyo maisha ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani, ndiyo maisha hasa ambayo kwamba mwanadamu atakuwa ni mwenye kufurahia kuliko leo hii maisha ambayo kwamba tuko nayo hapa duniani leo hii. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Ankabut, wama hadhihi alhayata ad-dunya illa lahwun wa lahib wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika haya maisha ya dunia si chochote illa lahwun wa lahibun, isipokuwa ni pumbazo na michezo. Wa inna dara al-akhira la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun, na kwa hakika maisha ya akhira ndio maisha ya hasa ya mwanadamu ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kufurahia ikiwa kwamba watu watakuwa ni wenye kufikiria. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika ndugu zangu Waislamu, haya maisha anavyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, kuna aya mbili katika Qur'an ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha, moja katika suratul Yunus na nyingine katika suratul Kahfi. Anasema katika suratul Yunus Allah Subhanahu wa Ta'ala akipigia mfano katika haya maisha ya dunia leo hii.
Ama anapiga mfano na akisema, innama mathala alhayata dunya kama in anzalnahu minas samaa. Allah subhanahu wa ta'ala anapigia maisha haya ya dunia mfano wa maji ambayo kwamba anayateremsha kutoka mbinguni. Ndugu zangu Waislamu, anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Fakhtalata bihi nabatu al-ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am. Haya maji ambayo kwamba anayateremsha kutoka mbinguni kisha yanachanganyika na mimea katika hii ardhi, mimea ambayo kwamba wanaila wanyama na watu leo hii katika ardhi. Kisha anasema hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha wa annahum qadirun 'alayha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kisha hayo mimea ikawa ameleta amri yake, ikawa imefyekwa. Baada ya ardhi kumea, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha maji, imekaa vizuri na nawiri, inakaa katika pambo ambalo kwamba ni lizuri katika macho ya watu. Basi watu wanahafilika, wanadhani kwamba ndio wameweza haya maisha ya dunia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kisha labda akawa ni mwenye kuleta amri yake, ikawa ni yenye kufyekwa hiyo vitu ambavyo kwamba vimemea kana kwamba havikuwepo tena katika hii dunia. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika nufassilu biayati liqaumi yatafakkarun. Na hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotupambanulia aya zake kwa wale watu ambao kwamba wana akili wapate kufahamu. Ndugu zangu Waislamu, inaonyesha kwa hakika, ndugu zangu Waislamu, kwa hakika haya maisha ya dunia si chochote. Kwa hakika maisha ya akhira ndio maisha hasa ya binadamu ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kufurahia. Na katika sura nyingine ambayo kwamba ni Suratul Kahfi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadrib lahum mathala alhayata ad-dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Al-malu wal-banun zinata al-hayata ad-dunya wal-baqiyatu salihatun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Anasema katika hii Suratul Kahfi, Allah subhanahu wa ta'ala akiteremsha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia wadrib lahum, wapigie mfano hao wanadamu, maisha ya dunia si chochote bali kama in anzalnahu, ni kama maji ambayo kwamba tunayateremsha kutoka katika mawingu, fakhtalata bihi nabatul ardi, kisha yanachanganyika na mimea ya ardhi, mimea inamea, fasbaha hashiman tadruhu riyah, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuleta amri yake, ikawa ni yenye kuondolewa upepo, ikawa ni yenye kuondoa hii mimea ambayo kwamba imekuwa ni yenye kumea na kunawiri, kisha ikawa tena hakuna chochote, kana kwamba kilipandwa jana ama kilikuwepo jana. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanun, mali na watoto, zinatal hayata dunya, ni mapambo ya dunia, walbaqiyatu salihatu, na yaliyobakia ambayo kwamba ni ya kheri, khairun inda rabbika, ni bora sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, thawaban wa khairun amala, na kwa hakika ina malipo ambayo kwamba ni mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ndugu zangu Waislamu, haya maisha ya dunia, angalia jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anapigia mfano, inaonyesha kwa hakika si chochote katika hii dunia. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika yafaa tukae tukijua kwa hakika tutakuwa ni wenye kuondoka kama waliokuwa kabla yetu, kama waliokuwa labda wazazi wetu, kama waliokuwa mababu zetu walikuwa katika hii dunia, lakini kisha baadaye wakawa ni wenye kuondoka. Nasi pia vile vile ndugu zangu Waislamu, leo hii tumejaliwa hii neema ya uhai tunapumua, lakini kesho akhera tutakuwa ni wenye kuingia katika kabri, katika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize ndugu zangu Waislamu, ni yapi ambayo kwamba umeyatayarisha ambayo kwamba unaenda kukutana nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni hoja gani ipi ambayo kwamba unaona utakuwa ni mwenye kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala akikuuliza kwamba katika uhai wako ulikuwa ni mwenye kutekeleza kipi?
Ni kipi ambacho kwamba ulikuwa ni mwenye kutanguliza katika dunia, ndugu zangu Waislamu? Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Fatir, ya ayuha nas, enyi watu, inna wa'da Allahu haqa, kwa hakika ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ya kweli. Fala taghurannaka alhayata dunya, basi msiwe wenye kughurika na haya maisha ya dunia. Wala yaghurannakum billahi algharur, na wala msiwe wenye kupatwa na marafiki ambao kwamba watawadanganya katika hii dunia, ndugu zangu Waislamu, wakawa ni wenye kuwapoteza, ndugu zangu Waislamu, mkatoka katika njia ya taa, mkatoka katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkawa ni mwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika inna shaytana lakum aduwwun, kwa hakika shaytani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwan, na basi pia nyinyi mfanye huyo shaytani akuwe na adui yako, isije yaumul kiyama ukawa ni mwenye kujutia na kulia kwamba ni shaitani alinidanganyia, ni shaitani alinipoteza katika hii dunia. Kwa hakika shaitani pia anafanya juhudi zake na kuita na kutengeneza kundi lake ambalo kwamba ataingia nalo katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, mtu atakapofikia katika sakaratul maut, mauti yatakapompata, ndugu zangu Waislamu, atakuwa ni mwenye kujutia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusema ya laitani qaddamtu alhayati, ya laiti yangu mimi ningekuwa ni mwenye kutanguliza katika uhai. Basi ndugu zangu Waislamu, usingojee wakati wa mauti ukawa ni mwenye kujutia. Fikiria wakati huu, kaa chini, waza ni lipi ambalo kwamba umelitekeleza ambalo kwamba litakuokoa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili katika mauti usije mkuwa ni mwenye kujutia na hali ya kuwa una muda wa kutosha. Ndugu zangu Waislamu, kama umekosea, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubalia msamaha. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa kwamba umekosea, basi turudi chini tufanye toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali tusiwe ni wenye kudanganyika na hii dunia. Ndugu zangu Waislamu, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika dua ambazo kwamba walikuwa ni wenye kuomba maswahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii dunia. Tuangalie ni vipi maswahaba walikuwa wanaomba haya maisha ya dunia, ndugu zangu Waislamu. Katika dua zao anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, walikuwa maswahaba wakisema katika dua zao, Allahumma la taj'al dunya akbaraha minna. Walikuwa wanaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, usijalie hii dunia ikawa ni lengo kubwa kwetu sisi katika hii dunia, isiwe ni kwamba ni lengo kubwa ambalo kwamba ulituleta katika hii dunia, hii dunia ikawa ni yenye kutupoteza. Allahumma ja'alna hadha dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina. Na walikuwa wanaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, la taj'al hadha dunya bi Allahumma ja'alna hadha dunya bi aidina, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalia hii dunia iwe katika mikono yetu, wala taj'alha fi qulubina, wala usijalie hii dunia ikawa ni yenye kuwa katika vifua vyetu. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni dua ambazo kwamba masahaba walikuwa wanaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah wajalie hii dunia iwe katika mikono yao, bimaana kitu kikiwa katika mkono unaweza kitupa, ndugu zangu Waislamu. Lakini wakawa wenye kuomba asiwajalie Allah Subhanahu wa Ta'ala hii dunia ikawa ni yenye kukita mizizi katika vifua vyao, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, kile kilicho katika kifua chako basi sio rahisi kukitoa, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana maswahaba walikuwa wanaomba hii dua kwa wingi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie maulama ambao kwamba wametangulia wanasemaje katika hii dunia. Anasema msomi mmoja, inna dunya kad irtahalat mudbiratan wal akhirat kad irtahalat muqbilan wa likulli minhuma banun Fakunu min abna'i al-akhir wala takunu abna'i dunya. Anasema huyu msomi ambao kwamba alibobea sana katika masuala ya dini, anasema inna dunya kad irtahalat mudbiratan, kwa hakika ya hakika ya dunia kila kukicha inakuwa ni yenye kufumba mkono wako na kutuaga. Ndugu zangu Waislamu, hii dunia kunapokucha kila siku inafumba mkono na kutuaga, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana mwanadamu ukikuja asubuhi, huwa ukiamka asubuhi unapunguza maisha yako ya hapa duniani, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana huyu msomi anasema kila kukicha basi dunia inakuwa ni yenye kutuaga, ndugu zangu Waislamu. Lakini sisi tumesahau, tunakumbatia dunia ambayo kwamba inatuaga, ndugu zangu Waislamu. Anasema akiendelea katika maneno yake, wal akhiratu kad irtahalat muqbilan, na hii dunia na hii akhira ambayo kwamba watu wameikimbia, hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala, hawafuati Allah subhanahu wa ta'ala, na hii akhira nayo kila kukicha basi inafumbua mkono wake na kuita watu njooni, njooni katika akhira. Na ndio maana kila siku watu wanaaga, ndugu zangu Waislamu. Dunia inakupatia kwa heri, lakini akhira nayo inakuita njoo, inakukaribisha, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo jiulize ndugu zangu Waislamu, hii dunia inapokuaga inakuaga na kitu gani, ndugu zangu Waislamu? Ni kitu gani ambacho kwamba unakitoka nacho katika hii dunia, na akhira ambayo kwamba inakuita inakukaribisha njooni, ni nini ambacho kwamba umebeba cha kwenda kukufaidi katika kaburi, ndugu zangu Waislamu? Ni nini ambacho kwamba kitaenda kukufaidi ama kitaenda kukunusuru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira, ndugu zangu Waislamu? Kwa hakika ni maneno makubwa ambayo kwamba yafaa tuweze kuweka katika akili zetu, yafaa tuyafanyie kazi, ili katika akhira tuwe ni wenye kufaulu na tuwe ni wenye kuwa na furaha katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake ambayo kwamba imepokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna ad-dunya mal'un mal'una ma fiha illa dhikrullah wa ma walahu ay ta'atillah wa 'aliman wa muta'alliman. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi kwamba inna dunya mal'un, kwa hakika ya dunia imelaaniwa, mal'uni ma fiha, na imelaaniwa na vyote ambavyo kwamba vimo katika hii ardhi. Ndugu zangu Waislamu, leo hii unakaa katika ardhi ambayo kwamba iko katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala, na vyote vilivyomo katika hii ardhi vimo katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya laana ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ad-dardu min rahmatillah, ni kuondolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii dunia haiko katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameiondolea rehma zake na vyote vilivyomo katika hii dunia. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameviondolea rehma zake, ndugu zangu Waislamu. Lakini kuna vitu chache ama watu wachache ambao kwamba hawamo katika hii laana, ama Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kuwapa rehma zake. Tuone ni watu gani hawa, ndugu zangu Waislamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adhikrullah, wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kufanya juhudi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kukaa chini na kukumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema watu kama hao basi hawamo katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, tumo katika watu ambao kwamba wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Je, tumo katika watu ambao kwamba wanasimamisha swala, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika amri zake? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea na kusema wama walahu ay ta'ati llaha, na wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala basi pia hao wamesalamika na laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunaposikia kila siku kukicha tunahusiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio kufaulu kunakopatikana, anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina Na kesho akhira, ndugu zangu Waislamu. Ama mtu wa mwisho ambao kwamba hayumo katika hilana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa aliman wa mutaalliman, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yule mtu ambaye kwamba ana elimu ama anajitahidi kufanya juhudi kutafuta elimu, ndugu zangu Waislamu, pia huyo amesalamika na laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuweze kujiuliza, je, tumo katika laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala ama hatumo katika laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, tunapotembea, tunapofanya juhudi zetu za kila siku katika hii dunia, tunapata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama Allah Subhanahu wa Ta'ala kashatuondolea rehma zake? Ndio maana nimesema laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni adardu min rahmatillah, ni kuondolewa katika rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, tuweze kukaa na kufikiria na tuweze kuitupa hii dunia, ili hii dunia isije ikawa ni yenye kutuhafidisha katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia katika hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema kwa hakika alimjia mtu mmoja katika maswahaba wake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akakuwa mwenye kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Faqala iz'ad fi dunya yuhibbaka Allah waz'ad fima 'inda an-nas yuhibbaka an-nas. Huyu mtu anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumuuliza, ewe mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nielezee amali ambayo kwamba nikiitekeleza ama nikiitanguliza leo hii Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kunipenda, na pia vile vile watu katika hii dunia watakuwa ni wenye kunipenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhusia kusema, izhadu fi dunya, ipe nyongo dunia, ipe mgongo dunia, yuhibbaka Allah, na basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Waz'adu fima inda nas, na ipe nyongo walivyo navyo watu. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa mtu ako na mali yake, mali za watu zipee mgongo, na basi bila shaka watu watakuwa ni wenye kuwapenda. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio kauli ambayo kwamba huyu mtu anapewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuuliza kitendo ambacho kwamba akifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumpenda, na pia vile vile watu katika hii dunia watakuwa ni wenye kumpenda. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika ndugu zangu Waislamu, mada ni refu, lakini kwa hakika kulingamana na muda ndio inaturuhusu kukata hii mada, lakini biidhnillahi ta'ala, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufikishia muda mwingine, tutakuwa ni wenye kuendelea na hii mada, ili wanadamu tusije tukawa wenye kupotea katika hii dunia, tusiwe ni wenye kujishughulisha sana kutafuta mali, tukawa ni wenye kusahau ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mshahiri katika beti lake moja, an-nafsu tajza an takuna fakira wal faqru khairun min hina lam yuti'iha wal hina nufusu hiya al-qafa fa in abada fajami'u ma fil ardi la takfiha. Huyu mshairi anasema hakika watu katika dunia wanapotea, wanajishughulisha sana katika kutafuta riziki, katika kutafuta mali, nafsi inapata uzito kuwa ni maskini, lakini anasema an-nafsu tajza an takuna fakira wal faqru khairun min hina lam yuti'iha, na labda huu ufakiri ni bora sana kuliko huu utajiri, pahali ambapo kwamba utajiri utamweka katika, labda utajiri ukakuwa ni mwenye kuweka katika jahannam ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana umejaliwa riziki, haulishi maskini, umejaliwa riziki, hautoi zaka, hautoi sadaka, basi hiyo ndio ufitinishaji wa mali katika wanadamu. Ndugu zangu Waislamu.